Tushirikishane tone la upendo. Ndugu wapendwa, karibuni tusikilize neno la Mungu na tafakari ya Dominika ya 5 ya Pasaka mwaka B, mwaka wa Kanisa. Dominika iliyopita tulitafakarishwa juu ya Bwana wetu Yesu Kristu aliye mchungaji wetu mwema. Katika Dominika ya leo, Kristo anajitambulisha kwa wafuasi wake kama mzabibu wa kweli, akiwaalika wanafunzi wake na akitualika sisi sote kuunganika daima naye ili tuweze kuzaa matunda, matunda ya upendo, huruma, msamaha, utu wema, unyenyekevu, usafi wa moyo, sadaka na fadhila nyingine nyingi za Kikristo. Katika Dominika ya leo tumshukuru Kristo ambaye amekubali kukaa nasi daima katikati yetu kwa njia ya neno lake na sakramenti mbalimbali ambazo ametuachia katika kanisa. Pili, tuombe neema na nguvu ya kuitika wito wa kushikamana daima na Kristo aliye mzabibu wa kweli ili tuweze kuzaa matunda mema. Na tatu, tumuombe Kristo atusaidie kuwa tayari kukata na kuondoa vilema mbalimbali ndani mwetu vinavyotuzuia kuunganika kabisa na Kristo ili tuchipue, tustawi tukiwa tumeungana kweli kweli na Kristo na tuzae matunda mengi. Masomo yetu katika Dominika ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 aya 26 hadi 31.
Sauli alipofika Yerusalemu, alijaribu kujiunga na wanafunzi, nao walikuwa wakimwogopa wote, wasisadiki ya kuwa yeye ni mwanafunzi. Lakini Barnaba akamtwaa, akampeleka kwa mitume, akawaeleza jinsi walivyomwona Bwana njiani, na ya kwamba alisema naye, na jinsi alivyohubiri kwa ushujaa katika Dameski kwa jina lake Yesu. Naye akawa pamoja nao katika Yerusalemu, akaingia na kutoka, akahubiri kwa jina la Bwana kwa ushujaa, akinena na kuhojiana na Wayahudi wa Kiyunani. Nao wakajaribu kumuua. Lakini ndugu walipopata habari, wakamchukua mpaka Kaisaria, wakampeleka aende Tarso. Basi kanisa likapata raha katika Uyahudi wote na Galilaya na Samaria, likajengwa likiendelea na kuongezeka katika kicho cha Bwana na faraja ya Roho Mtakatifu. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Kwako Bwana zinatoka sifa zangu, e Bwana, katika kusanyiko kubwa. Haleluya. Kwako Bwana zinatoka sifa zangu, e Bwana, katika kusanyiko kubwa. Haleluya. Nitaziondoa nadhiri zangu mbele ya wamchao. Wapole watakula na kushiba, wamtafutao Bwana watamsifu. Mioyo yenu na iishi milele. Kwako Bwana zinatoka sifa zangu, e Bwana, katika kusanyiko kubwa. Haleluya.
Somo la pili ni waraka wa kwanza wa Mtume Yohani kwa watu wote sura ya 3 aya 18 hadi 24.
Watoto wadogo, tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Katika hili tutafahamu ya kwamba tu wa kweli, nasi tutaituliza mioyo yetu mbele zake. Ikiwa mioyo yetu inatuhukumu, kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu, naye anayajua yote. Wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri kwa Mungu, na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake. Na hii ndiyo amri yake, kwamba tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo na kupendana sisi kwa sisi kama alivyotupa amri. Naye azishikaye amri zake hukaa ndani yake yeye, naye ndani yake. Na katika hili tunajua ya kuwa anakaa ndani yetu kwa huyo Roho aliyetupa. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Somo la Injili linatoka katika Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya kwanza hadi ya 8. Karibuni tusikize somo la Injili. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Utukufu kwako, e Bwana. Yesu aliwaambia wafuasi wake, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume linaeleza hasa yaliyojiri baada ya uongofu wa Mtume Paulo. Jinsi Mtume Paulo alivyopogolewa, yaani alivyoondolewa baadhi ya matawi ndani mwake yasiyozaa mithili ya mzabibu, ili aweze kuzaa matunda, yaani kuwa chombo kipya cha kueneza habari njema ya Kristo mfufuka. Somo hili la kwanza linatueleza namna Kristo alivyombadilisha Paulo kutoka kuwa mtesaji mkubwa wa kanisa na kuwa shuhuda mkubwa wa ufufuko wa Kristo. Paulo anachipua upya kama tawi lenye kuzaa matunda mengi baada ya kuunganika kabisa na Kristo. Tunaona pia Mtume Paulo kurudi kwake Tarso muda mfupi baada ya kutokewa na Kristo kunaonyesha mwanzo mpya, mwanzo wa maisha mapya na maandalizi ya utume wake mpya baada ya uongofu kuwa mtume wa mataifa. Lakini baada ya kuhubiri huko Dameski kwa muda mrefu, Paulo anarudi Yerusalemu, na huko tunaambiwa Wakristo hawakumwamini Paulo mpaka pale Barnaba alipowahakikishia juu ya uongofu wake. Ndugu wapendwa, somo la Injili kutoka Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya kwanza hadi ya 8. Kristo anajitambulisha kwa wafuasi wake kama mzabibu. Sehemu hii ya Injili takatifu tuliyoisikia ipo katika hotuba ndefu ya Yesu na wanafunzi wake katika karamu ya mwisho ambayo inaanzia katika Injili ya Yohane sura ya 13 hadi sura ya 17. Na sehemu ya Injili tuliyosikia siku ya leo ni ile sura ya 15 ambapo Yesu anazungumzia juu ya mzabibu.
Yesu anawaeleza mitume wake jinsi ambavyo wangeweza kuendeleza utume aliowaachia wa kutangaza habari njema ya Injili wakati ambapo yeye hatakuwa nao tena baada ya kupaa kwake mbinguni. Hivyo Yesu anawahakikishia kwa mfano wa mzabibu na matawi kwamba atakuwa pamoja nao, atawapa zawadi ya Roho Mtakatifu na atakaa daima pamoja nao. Mafanikio yao yalitegemea huu udumifu wao katika kuungana na Kristu Bwana na mwalimu wao. Somo la pili ni waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote, ni ile sura ya 3 aya 18 hadi 24. Katika somo hili la pili, Yohane anatukumbusha kwamba ni pale tu tutakapobaki tumeungana kabisa na Kristu kwa kuweka imani na matumaini yetu kwake, kwa kuchota nguvu za kiroho kutoka kwake tu, tutaweza kuzishika kiaminifu amri zake, hasa amri kuu ya mapendo, yaani kupendana sisi kwa sisi bila kujibakiza, kujitoa sadaka na kusameheana kama Kristu alivyotupenda sisi bila kikomo na kujitoa sadaka kwa ajili ya uzima wetu. Ndugu wapendwa, baada ya tafakari hiyo fupi ya masomo haya, katika Dominika hii tuna mafundisho yafuatayo ya kujifunza. Fundisho la kwanza ni maana ya mzabibu. Ndugu wapendwa, katika maandiko matakatifu kuanzia Agano la Kale, mzabibu ama shamba la mzabibu la Bwana ni picha inayotumika kuwakilisha taifa teule, taifa la Israeli, taifa la Mungu, ambao Mungu kwa upendo mkubwa aliwachagua na kufanya nao agano. Mwenyezi Mungu akiwa kama Bwana wao, akiwa kama Mungu na baba yao, aliwapa kila aina ya matunzo taifa lake teule, akitegemea kwa matunzo hayo, kwa neema na baraka hizo wangeweza kuzaa matunda mengi. Tukisoma katika Zaburi ya 80 aya 8 hadi 18, kitabu cha Nabii Isaya sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 7, Nabii Yeremia sura ya 2 aya 21, Nabii Ezekieli sura ya 15 aya ya kwanza hadi ya 8 na kitabu cha Nabii Hosea sura ya 10 aya ya kwanza, kwamba hakuna ambacho Mungu Bwana mwenye shamba alipaswa kutenda kwa ajili ya ustawi wa shamba lake asikitende, akitegemea mwishoni kupata mavuno mengi kutoka katika shamba lake. Lakini kinyume na matarajio ya Mungu, taifa la Israeli licha ya hayo yote walizaa zabibu mwitu. Mwenyezi Mungu alitegemea kutoka katika taifa la Israeli matunda mema yanayoendana na neema na baraka ambazo Mungu aliwatendea, maisha yanayoakisi wito wao kama taifa teule ambalo kupitia wao mataifa mengine yote wangebarikiwa na Mungu. Badala yake walikosa uaminifu kwa agano na amri za Mungu, wakaabudu sanamu. Viongozi wakawanyima watu haki zao, wakawakandamiza na kuwanyanyasa wanyonge, wakadhulumu na kujilimbikizia mali kwa manufaa yao wenyewe. Haya ndo matunda mwitu ambayo taifa la Israeli walizaa kinyume na matazamio ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kwa nyakati mbalimbali ananena kwa kinywa cha manabii, hasa Nabii Isaya, kwamba ataondoa kwao kila neema na baraka ambazo aliwajalia kwa kukosa kwao uaminifu kwa agano na amri za Mungu, kwa kushindwa kuzaa matunda mema, matunda mazuri. Ndugu zangu, ni katika mazingira hayo Injili ya leo tuliyoisikia kutoka katika mwinjili Yohane, Yesu sasa anajitambulisha kwa wanafunzi wake kama mzabibu wa kweli, tofauti na mzabibu wa zamani ambao ni taifa la Israeli walioshindwa kuzaa matunda, walioshindwa kuishi kadiri ya amri na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Taifa la Israeli kwa sababu ya kukosa kwao uaminifu kwa Mungu kama shamba la mzabibu la Bwana, kwa kushindwa kuzaa matunda mema kwa kuunganika kwao daima na Mungu, wanazaa zabibu mwitu. Yesu anasema leo kwa wanafunzi wake sasa kwamba yeye ni mzabibu wa kweli na Baba yake ndiye mkulima, ndiye Bwana mwenye shamba. Mzabibu, ndugu zangu, unaundwa na shina ambalo ndiyo chanzo na njia ya kuupatia mzabibu virutubisho na mahitaji mbalimbali unaohitaji. Mzabibu unaundwa pia na tawi ambalo hili haliwezi kukua katika mzabibu bila uwepo wa shina. Kumbe Kristo anawaeleza wafuasi wake kuwa muunganiko wake na wao ni mfano wa mzabibu na matawi yake, kwamba kwa kuunganika daima na Kristo mitume wangezaa matunda mengi. Maisha yao yalipaswa daima kuunganika na Kristo. Nguvu yao walipaswa kuichota kutoka kwa Kristo, na Roho Mtakatifu ndiye aliyewaongoza zawadi ya Kristo kwao baada ya ufufuko wake. Ndugu zangu, fundisho la tatu ni jinsi gani sasa sisi kama matawi ya mzabibu tunaweza kuzaa matunda. Maisha na uhai wa tawi la mzabibu yanategemea muunganiko wake wa kudumu na mzabibu. Tawi linapokatwa kutoka katika mzabibu, tawi linapokosa rutuba kutoka katika mzabibu, tawi hilo hukauka, husinyaa na hufifia. Ndivyo yalivyo maisha yetu sisi wa Kristo. Sisi kama wafuasi wa Kristo tunaalikwa leo kujiunga daima na Kristo ili tuweze kuzaa matunda mema. Katika somo la kwanza tumesikia namna Kristo alivyombadilisha Paulo kutoka kuwa mtesaji na mdhulumu wa kanisa hadi kuwa chombo cha kueneza habari njema kwa watu wa mataifa yote. Ndugu zangu, mambo yafuatayo yalimsaidia Mtume Paulo katika uongofu wake hata akawa mfuasi hodari wa Kristo, ambayo mambo haya yaliyomgusa na kumsaidia Paulo yanaweza kutusaidia nasi pia, kwani kila mmoja anaitwa kila siku kwenye uongofu katika ufuasi wetu kwa Kristo. Jambo la kwanza, Mtume Paulo alikutana na Kristo mfufuka. Akiwa njiani, Mtume Paulo kwenda kuendeleza kazi yake ya kulitesa na kuliangamiza kanisa, kazi ya kuwatesa na kuwadhulumu wa Kristo, Kristo mfufuka anamtokea njiani, na hapo Paulo anaanza rasmi maisha mapya. Anabadilika moja kwa moja, anafanya U-turn, yaani kama alikuwa anakwenda kaskazini, sasa anakwenda kusini. Anakubali kuanza maisha mapya kabisa baada ya kukutana na Kristo, na kwa maisha yake hayo mapya Paulo anafanya kazi kubwa ya kutukuka katika kumtangaza Kristo mfufuka. Ndugu wapendwa, sisi pia tuna nafasi kila mara ya kukutana na Kristo mfufuka. Mitume wa Yesu walikutana na Kristo mfufuka katika kuumega mkate, wakamtambua, wakachota nguvu na neema walizohitaji za kuwasaidia katika utume wao. Sisi tuna nafasi ya kukutana na Kristo katika neno lake takatifu, akisema nasi kila mara tunaposoma na kutafakarishwa neno lake. Tunakutana na Kristo katika sakramenti takatifu ya Ekaristi kila mara tunapoadhimisha misa takatifu. Tunakutana na Kristo aliye daima kati yetu katika tabernakulo. Kila mmoja anapata nafasi ya kumwabudu, kumshukuru, kumwomba na kumtukuza. Tunapokuja mbele ya Yesu katika hali ya ukimya, kila mmoja apate nafasi ya kuzungumza na Yesu. Tumshirikishe shida zetu, mahangaiko yetu, tumshirikishe kushindwa na kufanikiwa kwetu, tumshirikishe kusimama na kuanguka kwetu. Kristo daima yupo katikati yetu kutusikiliza. Hayo yote ndugu zangu yanapaswa kuubadili utu wetu wa ndani, kama vile kutaniko la Kristo na Paulo lilivyobadili maisha ya Mtume Paulo. Tujiulize kila mmoja, kutaniko langu na Kristo mfufuka limeleta mabadiliko gani ndani yangu? Je, nimebadilika kutoka kuwa mregevu na kuwa Mkristo imara? Je, nimekuwa mtu wa kujitoa sadaka zaidi na zaidi kwa kazi ya Mungu? Je, nimekuwa chombo cha kutangaza furaha ya Kristo mfufuka kwa wale ninaokutana nao? Ndugu wapendwa, kutaniko letu na Kristo mzabibu wa kweli linapaswa kutubadilisha na kutufanya kuwa wapya ili tuweze kuzaa matunda mengi ndani yetu na kuwa baraka kwa wengine ili nao wazae matunda mengi. Jambo la pili, Mtume Paulo alikubali neema ya Mungu ifanye kazi ndani mwake.
Mtume Paulo alipotokewa na Kristo mfufuka, alikubali neema ya Mungu ifanye kazi ndani mwake. Alitambua kuwa sio kwa nguvu na uweza wake, bali ni kwa sababu Mungu kwa upendo wake mkubwa aliamua kumbadilisha ili awe chombo cha kutangaza habari njema kwa watu wa mataifa yote. Naye mwenyewe anakiri kuwa neema ya Mungu inatosha, maana uweza wake hudhihirika katika udhaifu. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 9. Ndugu zangu, tunapaswa nasi kutambua neema ya Mungu inayoweza kufanya kazi kwa namna ya ajabu ndani mwetu. Tutambue kuwa Mwenyezi Mungu ametupa kila tunachohitaji ili tuweze kuzaa matunda mema. Hakuna alichopaswa kututendea sisi tulio shamba lake la mzabibu asikitende. Kama ni afya njema ametupa. Kama ni nguvu za kufanya kazi ametupa. Kama ni marafiki wema wa kushirikiana nasi katika maendeleo yetu ya kiroho na kimwili ametupa. Ametupa zawadi ya imani. Ametupa rasilimali mbalimbali za kutusaidia sisi kuzaa matunda mengi. Ametupa ndugu, jamaa, marafiki, ametupa wafadhili. Kubwa zaidi, ametupa sakramenti za kanisa ili zitusaidie katika utume wetu, kila mmoja kwa nafasi yake kadiri ya Mungu alivyompangia. Hizi zote ndugu zangu ni neema bure kabisa tumepewa na Kristo. Tunapaswa sisi kukubali neema ya Mungu ifanye kazi ndani mwetu, nasi tutakuwa watu wapya na matunda yetu yataonekana. Jambo la tatu, Mtume Paulo alikubali kupogolewa na Kristo mwenyewe. Kupogoa kwa wale walio wakulima ni kitendo cha kukata matawi yale yanayoonekana kukauka au yasiyozaa au kupunguza mengine pengine yasiyohitajika ili mmea uweze kustawi na kuendelea kukua. Matokeo ya kupogoa huwa ni kuchipua upya kwa tawi na kuzaa matunda mengine mapya na mengi zaidi. Mtume Paulo ni mfano hai uliowekwa mbele yetu. Alikubali kupogolewa na Kristu, yaani alikubali kukata na kuondoa matawi yaliyokuwa hayazai matunda ndani mwake, tawi la kulitesa na kuliangamiza kanisa, naye akaanza kuchipua upya, na matokeo yake ni utume mkubwa wa kumtangaza Kristu ambaye mwanzoni alimtesa na kumuumiza kwa kuwatesa na kuwadhulumu wa Kristu. Ndugu wapendwa, katika maisha yetu ya ufuasi yapo mambo mengi sana ambayo ninayashikilia au unayashikilia au tunayashikilia ambayo yanatuzuia sisi kuzaa matunda yale ambayo Kristo anataka tuyazae kwa uwiano sawa na karama, baraka na neema ambazo ametujalia sisi. Yale yote ambayo yanatuzuia kuzaa matunda mema ndani mwetu tunapaswa kuyakata na kuyaondoa na kuyachoma moto. Hayo ndiyo matawi yasiyozaa katika mzabibu. Tawi la uregevu tunatakiwa tulikate. Tawi la uvivu kata. Tawi la uchoyo tulikate na kuondoa. Tawi la uvivu, wivu, hasira, ulafi, majivuno, uchafu, tawi la kutokuwajibika, kutokujitoa sadaka, mazoea mabaya, kutokusamehe na kuhurumia, hayo yote tunapaswa kuyakata na kuyaondoa. Ndugu zangu, kazi hii ya kupogoa si kazi rahisi. Kazi ya kukata na kuondoa matawi ambayo haihitajiki kwetu si kazi rahisi. Sisi peke yetu hatuwezi kufanikiwa katika hili bila kuhitaji msaada wa Mungu na msaada wa sala za wenzetu. Leo tuombe neema ya Mungu ili yale yote yanayotuzuia ndani mwetu kuzaa matunda mema tuyakate, tuyaondoe na tuyachome moto. Jambo la nne, Mtume Paulo alikubali kuelekezwa na kuongozwa katika njia yake mpya ya uongofu. Mara baada ya kuongoka, Mtume Paulo alikaa pamoja na mitume kwa muda wa miaka 2 na ndipo akatambulishwa sasa rasmi kwa wale mitume wengine na Wakristo wa Yerusalemu. Alikuwa tayari kufundishwa na kuelekezwa na mitume wengine ili aweze kuzaa matunda katika utume wake mpya ambao Kristo alitaka aufanye. Kisha mitume wanawawekea mikono wao pamoja na Barnaba kwa ajili ya kazi ya utume wao kwa watu wa mataifa. Ndugu zangu, ili nasi tuweze kuzaa matunda, hatuna budi kukubali kufundishwa na kuelekezwa.
Ni wazi kabisa kwamba katika ufuasi wetu kwa Kristu hatuwezi kujua kila kitu, hatujitoshelezi sisi kwa kila kitu. Tunahitaji pia maelekezo na usaidizi kutoka kwa wengine, usaidizi wa sala, usaidizi wa hali na mali, ushauri na saha, semina, mafungo, sakramenti za kanisa kama vile kitubio na ekaristi takatifu, maongozi mbalimbali ya kiroho. Hayo yote yatatusaidia sisi kutuandaa vyema katika kuwa wafuasi imara wa Kristo. Tunao mapadre, tunao watawa, tuna walimu wa dini, makatekista ambao hawa wanafanya kazi kubwa ya kutufundisha sisi na kupanda mbegu njema ya neno la Mungu ndani mwetu katika kumfuasa Kristo. Tukiwa wanyenyekevu ndugu zangu katika kupokea mafundisho na maongozi mbalimbali kutoka kwa wenzetu, tutaweza kuzaa matunda mengi. Jambo la tano, tunaalikwa kuwa mashuhuda wa uongofu wetu na uongofu wa wengine. Mtume Paulo baada ya uongofu wake na kukaa na mitume kwa muda kule Dameski, alirudi Yerusalemu. Lakini Wakristo walipomwona wanamuogopa, hawakumwamini. Lakini Barnaba anashuhudia pia na anawahakikishia watu kwamba Paulo mliyomjua sasa sio yule. Paulo amekuwa ni mtu mpya, sio Paulo mtesaji wa kanisa tena, bali ni Paulo mtume wa mataifa. Hapo tunaambiwa kanisa likapata raha katika Uyahudi wote na Samaria na Galilaya, na likaendelea kukua na kuongezeka. Ndugu zangu, tulivyojifunza hapo juu, ndugu zangu, kama tulivyojifunza hapo mwanzo kwamba neema ya Mungu inafanya kazi kwa namna ya ajabu ndani ya watu wake. Mungu anamchagua yeyote apendaye ili aweze kuwa chombo cha kumtangaza Kristo. Neema ya Mungu inafanya kazi ndani ya wengine ambao pengine kwa macho ya kibinadamu tunaweza kuona hawastahili. Sisi tunaalikwa tuwe mashuhuda wa neema hiyo kubwa. Mungu ametuchagua na sisi pia. Sio kwamba tunafaa sana, sio kwamba ni watakatifu na wenye kustahili, bali kwa neema yake anatustahilisha sisi ili aweze kututumia kuwa vyombo vya uokovu, kuwa neema na baraka kwa wengine. Tunaalikwa tupokee neema hiyo ya Mungu na tuwashuhudie wengine kwamba Mungu anaweza kumchagua yeyote na akamfanya azae matunda kwa ajili ya taifa lote la Mungu. Jambo la sita, tunajifunza pia kwamba kukaa daima na Kristu ili Kristu akae daima ndani mwetu ni sehemu ya kutusaidia sisi.